Njaa ilimbidi Abrahamu aende Gerari kwa sababu ya kukimbia njaa. Na alipoenda, Biblia inasema alipoingia kwa boda au kwa mpaka wa kuingia Misri, taarifa zilimfikia mfalme sema kwamba kuna mtu mmoja ameingia hapa, lakini ni kwamba huyu mtu ana mwanamke mzuri naye atakufaa mfalme. Biblia inasema huyu mfalme Abimeleki akashuka ili kukutana na huyu mtu. Najua Abimeleki alifanya jambo la busara. Abimeleki akumuchukuaka Sara kibabe, lakini Abimeleki alimuoa Sara. Unaweza nikubali? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Biblia inasema Abimeleki akamwambia Abrahamu, huyu ni mke wako au ni ndugu yako? Akamwambia huyu ni ndugu yangu. Akamuuliza Sara, Sara ndio ni ndugu yangu. Akamwambia okay, ule utajiri ambao Abrahamu alitoka nao Misri ni mali ambao Abimeleki alimpatia kwa sababu ya ndugu yake Sara. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani mwanaume anakubali kumwoesha mke wake kuogopa nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka niongee na mtu mmoja mchana wa leo. Kuna mahali utakapoenda wewe haujui taarifa ya ile mahali unaoenda, lakini taarifa zako zinatangulia wewe kabla haujajitambulisha. Na hilo ni sababu kuu ya maisha ya watu wengi kuharibika, kwa sababu mahali tunapoenda taarifa zetu zilitangulia kabla sisi hatujafika. Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu mtu wa kawaida, lakini kuingia kwake katika nchi ya Misri, taarifa zikamfikia mfalme moja kwa moja, na ikawa sababu ya kuondolewa kwa mke wake. Yaani pasipo Mungu kumsimamia, kumtetea kwa hivi, ni kwamba mke wa Abrahamu angekuwa mke wa Abimeleki. Kuanzia dakika ya leo, kila aliyechukua haki yako Bwana airejeze leo kwa jina la Yesu. Kuna taarifa ilitangulia mbele yako na ikawa sababu ya haki yako kupokonywa, ikawa sababu ya haki yako kutekwa. Kuanzia dakika ya leo Bwana airejeze kwa jina la Yesu. Wewe usilete onyo, lakini Bwana ameingia kazini ili kuleta onyo kwa adui, ili arejeze haki yako pasipo kumshurutisha. Unajua, onyo ya Mungu ni tofauti na onyo ya mwanadamu. Biblia inasema Abimeleki anaingia na Sara chumbani, lakini usingizi mzito ukamshika. Haleluya! Usingizi mzito ukamshika. Alipolala hivi, Mungu akamtokea katika ndoto yake akamwambia, wewe ni mfu kwa sababu unachukua mke wa mtu. Haleluya! Abrahamu Abimeleki akufa. Ndio hiyo niliongea nikasema, ndoto ni taarifa ambayo Mungu analeta kwa mtu kwa sababu ya hatima ya maisha yake, au kwa sababu ya hatima ya watu wanaokuzunguka, au kwa sababu ya hatima ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hii taarifa ya ndoto ya Abimeleki ilikuwa ni kwa sababu ya hatima ya maisha yake binafsi. Ni kwamba kama ukiishi na huyu mke wa mtu utakufa. Yaani Abimeleki angeng'ang'ania kuishi na Sara angekufa. Kuna mambo mengine Mungu anayaleta ndoto kwetu ili kutupatia taarifa ya mambo itakayotupata, na usipozingatia hiyo taarifa, amini itakupata, kwa sababu tayari Mungu ameshakupa taarifa.
Mungu anasema katika andiko ya Ezekieli, anasema mlinzi ikiwa yuko juu ya mnara ni kwa sababu ya kuulinda mji, na ikiwa akiona majeshi kwa mbali aingie kwa mji na kuambia watu wajiandae au wakimbie, kwa sababu ikiwa asipowaona wale watu wakifa, damu yao iko juu ya kichwa chake, na ikiwa akiwaona na wasipokimbia, damu yao iko juu ya vichwa vyao wenyewe.
Amen.
Mungu anapokuonya siku hizi usitembee, na ukitembea ukipatikana na hasara, damu yako iko juu ya kichwa chako mwenyewe, maana Mungu alikuwa tayari amekupa taarifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anaweza kukueleza siku hizi usitoe mkono kumpa mtu fulani,